Somo letu linasema the challenge of waiting. Semeni wote, the challenge of waiting. Changamoto ya kusubiri. Unajua mwingine anaweza kusema ohage challenge. Lakini basi akisema changamoto ya kufanya nini? Ya vipi? Nilipokuwa mchungaji wa mtaa unaoitwa mtaa wa Nkilo, nilikuwa nakwenda mpaka Ngasamo, mpaka sehemu moja inaitwa Kisesa. Kijana mmoja kutoka Kalemera akawa amepata mchumba na wakaendelea na taratibu, ndio inasubiri sasa kufungwa. Na mimi kwa bahati mbaya huwa nawauliza hivi, tunaifunga saa ngapi? Saa 4. Nikaandika kwenye fomu. Mimi saa 3 I was there. Saa 4 ikafika, mwanaume hajaonekana, ila bibi harusi kwa sababu ndio ilikuwa ni nyumbani, yeye alikuwepo. Kwa kifupi naendelea mpaka saa 6. Bibi harusi akaanza kutoa misozi. Hivi misozi ni nini? Haya bwana. Ikafika saa 8. Wanakabaleo haya, mimi naondoka na kawasikali kange. Nimefika mpaka nyumbani Mkula, nimekaa nikala na ugali nuja kulala. Kwenye saa 6 ndio nasikia ligirigita. Na wanadamu wanaimba. Hey, hey, hey. Mele. Saa 6 ya nini? The challenge of waiting. Changamoto ya kusubiri. Na nikwambia kwamba mpaka bibi harusi alitoa shera, akavaa nguo za kawaida, akavaa magauni, akavaa na kanga na stenge. Sio kanga, sio tenga tenga umere, amane kanga yo kanga moyo. Egwisho uko bali bulengeti kupi. The challenge of what? Waiting. Nikwambia kwamba ukiambiwa kusubiri ni shida. Maana mtu anakuambia subiri, hujui anakuja saa ngapi. Na hiyo ndio changamoto kubwa. Niende pamoja nanyi ndugu zangu katika kitabu hiki cha Ufunuo 12, 14, samahani, 14 mstari wa 12. Read, go, read. Competent reader, read for us.
Ufunuo sura ya 14 fungu la 12 nasema.
Inasemaje?
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
ndio Hapa ndipo penye nini?
Subira ya watakatifu.
Nipende kuambia ndugu zangu mnaosoma Biblia, kijana mmoja anajulikana kama tajiri. Biblia inasema alipomwona Yesu anashikilia watoto hivi, akakimbia mbio, akamwambia Yesu, Yesu, nataka ni urithi uzima wa nini? Wasomaji wa Biblia mniambie aliambiwaje? Ukitaka kuingia zishike nini?
Amri.
Am I creating my own words? Hivi jamani, najenga labda najenga au nasema maneno yangu. Si labda mungesoma. Mungesoma labda Marko 10, mistari na mimi nimeisahau kidogo. Na nyinyi mpate kazi kidogo. Macho yafumbuke tu, maana naona kama watu wanataka kusinzia sinzia kidogo. Marko 10 au Mathayo 19, ni maeneo hayo. Ukipata tu you stand and then you read for us. Jamani, hamjapata? Simeambia hata kitabu Marko 10.
25.
Ehe. Anasemaje? Unajiri usekebebe.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio.
Mmoja akaja lini?
Akaja mbio.
Nipende kuambia wasafiri wa mbinguni, wakati umefika, sio wa kutembea katika wokovu, ni wakati wa kufanya nini?
Yesu.
Akapiga magoti.
Akapiga magoti.
Akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Akamuulizaje? Ndio.
Yesu akamwambia, Kwa nini kuniita mwema?
Akamwambiaje?
Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu.
Ndio.
Wazijua amri?
Swali likaja, wazijua nini?
Amri.
Hata ukikomea hapo ndugu yangu. Nipende kuambia ndugu zangu na dada zangu, wapo leo watu mimi naweza kuambia kwamba wanawadanganya, hatuna haja ya nini? Ya amri. Hivi huyu kijana si ndivyo alivyoambiwa? Aliambiwa na Yesu ya kwamba hatuna haja ya amri. Aliambiwaje na Yesu?
Yesu amri.
Yule kijana akajibu, nimezishika tangu nini? Najua kwa taratibu za Waisraeli walikuwa wanavaa kanzu. Humu ile kanzu huku kwenye shingo huku kulikuwepo na rangi ya blue, na huku mwisho mwisho huku kulikuwepo na rangi ya nini? Na huko mwisho kwenye pindo la ile kanzu rangi ya nini? Sasa niwaulize, rangi ya blue inawakilisha nini? Inawakilisha amri za nani?
Za Mungu.
Na ndio sababu ukienda kwenye maji mengi kwenye ziwa, ukiyatazama kwa umbali unaona rangi ya nini?
Ya blue.
Na kule juu kuna rangi ya nini?
Ya blue.
Ya blue. Ni amri. We mwanadamu.